Una nini cha kuongelea? Pacome anachezewa faulo, anapata majeraha, anavunjika mguu. Wewe kama mwanasoka una nini cha kuzungumzia kwenye ule mchezo?
Ule haukuwa mchezo wa kiungwana kwa sababu JKT waliingia na paniki. Mchezo wa siku ile mimi mwenyewe pia niliumia nikiwa kama mwanamichezo, kwa sababu tunazungumzia mwanamichezo. Leo Pacome yuko Yanga, lakini unaweza ukashangaa kesho na kesho kutwa akawepo Simba. Kama nitamsema vibaya alafu siku akiwa yuko Simba inakuwa ni tatizo. Leo hii Mohamed Hussein alikuwepo wapi? Sasa alikuwa Simba, lakini yuko wapi? Yuko Yanga. Kwa nini nije nimseme vibaya? Ana uwezo wa kurudi nyumbani na tukampokea. Je, tutamsema vibaya? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ule mchezo mimi nilijisikia vibaya nikiwa kama mwanamichezo na mpenda soka pia. Ule sio mchezo wa kiungwana.
Inasemekana kwamba hamna hata mtu mmoja anayetoka kwenye klabu ya Simba, sio msemaji, sio mashabiki, sio wachezaji, hamna hata mmoja alienda kumuona Pacome hospitali. Hii imekaaje?
Kwa sababu tulikuwa tuna mchezo wa fainali. Unapozungumzia fainali usizungumzie kama michezo ya ligi. Yaani iko different. Akili zetu zote zilifocus kwenye fainali. Sasa hivi tunarudi, ndo tuna uwezo sasa wa kusema tumerudi, tumenyanyua kwapa, tunakwenda kumuona mchezaji na tunakwenda pia kumpa pole.